Mheshimiwa Rais William Ruto alitoa hoja ya kuwa ile sheria ambayo ilikuwa imewekwa kuwa watu wasikate miti iliondolewa kwa sababu watu wafanye biashara. Na sisi kama kikundi cha Clean Mombasa CBO ambao ni wana mazingira wa kujitolea, tujaandikwa kazi na mtu, ni watu ambao tumekuwa tukihamasisha umma, tunahamasisha hata serikali na mashirika ya umma na mashirika ya serikali umuhimu wa mazingira na umuhimu wa kupanda miti, na pia tunazungumzia mambo ya climate change, vile mambo yamebadilika, na ni sababu katika Kenya yetu ile tunaita misitu yetu tuliikata mpaka ikafikia kiwango ambacho kinaleta athari kubwa katika mazingira yetu. Inatakikana misitu yetu isiwe chini ya 10% au 15%, lakini ilishuka ikafika mpaka 5, na ilikuwa sasa imeanza kupanda hivi watu walivyokuwa wameacha kukata miti na pia wameanza kupanda miti. Na pia tunamshukuru Rais His Excellency William Ruto, manake kutoka achukue hatamu katika mikutano yote ya kidunia, yeye amekuwa akichangia sana mambo ya mazingira na mambo ya green energy na mambo ya climate change, na akasema ni lazima tuongeze miti, yani ile forest cover, na akashangiliwa sana duniani. Kwa wakati huu rais wetu anaonekana kama ni champion wa green energy, na ikiwa sasa atatoa tamko kama hili, na hapa mwezi wa Septemba pia kutakuwa na mkutano mkubwa hapa Nairobi wa mazingira, atakuwa na hali ngumu ya kuzungumzia. Je, atasemaje tunapanda miti na huku tunaikata? Itakuwa ni changamoto kwake. Isitoshe pia sio miti peke yake, pia tumepata fununu na habari kuwa kuna mipango ya kuwa na nuclear energy huku pwani, labda Tana River au ama Kilifi. Hizi vitu zote ni vitu ambavyo vinachangia kuwa na ile tunaita global warming. Itakuwaje rais ambaye sasa anachangia umuhimu wa mazingira iwe sasa tena amekubali wanabiashara? Manake sasa ni kama anatetea wanabiashara wakate miti, waharibu mazingira. Na ukiharibu miti, ukikata miti, ukumbuke pia ile tunaita ecosystem inaharibika. Ecosystem ni wale wanyama wako pale, ni wale ndege wa pale, ni wale njiwa wako pale, ni ile system yote inaharibika. Kwa hivyo nafikiri sisi kama Clean Mombasa CBO hatusemi kwa ubaya, lakini tunamuomba rais wetu afikirie sana yale anayozungumza kuhusu climate change, pia ayafanye. Watu wasije hapa Kenya wakaona alizungumza mengine South Africa, alizungumza mengine France, lakini alipofika huku kwake ameruhusu watu wakate miti mbele na nyuma na kuharibu mazingira katika hali ambayo haifurahishi.